Shangilia Waarabu. Baada ya time nikabidi nishangilie tu, nikasema mimi jamani mzalendo, nashangilia nyumbani, cha kwangu kwanza, nikashangilia Yanga. Ila tu nikaomba samahani Yanga, goli 4 zinatosha. Na 5 hatutaki tena, itakuwa fedheha. Msitaka kufuzu, nyinyi mshafuzu, goli 4 inatosha. Nikaomba, nashukuru Mungu amenielewa.
Sasa dadangu, niambie swala la msingi sana. Tano mlizopigwa hapa mletewa na wananchi.
Tuongee mechi ya Simba ya Yanga, tuongee.
Unanipangia maswali wewe, mbona Simba uko hapa shughuli ya Yanga hawajakwambia usije hapa, mbona hawajakuzuia?
Kabisa. Tuongee.
Kuna sasa mimi ndo MC wa shughuli. Zile tano mlizokandamiza hiyo tarehe 5 hapa.
Baba.
Mliibiwa, mlizidiwa, mlipunguziwa dawa au tulifanyia kitu gani?
Baba sio kinyonge.
Ama mlizidiwa uwezo kabisa na Yanga?
Tumezidiwa uwezo. Tulifungwa timu bora.
Hapa ngoja, hawajasikia wenzio wa Simba.
Pointi ya msingi. Pointi ya msingi.
Mlizidiwa?
Hajasema. Tulifungwa na timu bora ambayo ilikuwa ni Yanga. Maana mpira una vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza timu yetu. Yanga walikuwa timu yetu. Walifunga kwa staili hiyo. Ilikuwa timu kama ulivyoona leo hapa. Yaani leo hii mechi ukiangalia man of the match ni nani? Ni Pacome. Lakini hana goli, hajafunga goli, si ndio? Lakini yeye ndo kabeba timu mgongoni yeye. Kwa hiyo ndo mpira ndio maana nasema ile timu yetu. Tufunga sisi goli 5, goli 5 tulifungwa ni uwezo. Kama tulalamika tufanye, lakini hapa tumefungwa nini? Ni uwezo.
Kwa mwanangu hapa sasa unakuwa na akili zako timamu kwamba ile ni uwezo. Yale mambo tumtaki manguvu mlikuwa mnaonea watu, si ndio?
Lazima ikitokea kutokea lazima atafutwa kwa mchezaji nyumba bovu.
Ndio mkamdondokea mzee wa Ngungu, si ndio? Ndio mnamudu.
Ila brother kiukweli na wapongeza sana viongozi wa Yanga. Mechi amecheza mechi kubwa.
Sana.
Wamefanya kila umesema.
Hapo umesema.
Wamefanya. Kila kitu ambacho kufanya kama timu ishinde wamefanya. Yaani yeye kama za ufundi za nje wamefanya. Sio kumhudumia vizuri mwamuzi, kwa sababu mwamuzi kimataifa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.